Baba, ni asanteni wakati mwingine na neno lako Jehova. Nahitaji neema kutoka mbingu la tatu. Jehova, chile watoto wako wakifundishwa wasikie, wakionywa wabadilike, wabariki, waangazie, waonekanie, watendee, wafungulishie milango yote ya baraka, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba na kuamini, amen. Nimesema Wakolosai 4:1 hadi 4, na nitasoma. Inyuĩ athani-rĩ, ĩkagai ngombo cianyu maũndũ marĩa ma kĩhooto, atĩ wenye mnaongoza, wenye maajiri watu, nyinyi mabosses, nyinyi HR, wale watu mmepea kazi, mwatendee maneno ya haki. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimepewa kazi na mwanamke, na ile kazi ilikuwa ya gari. Nilifanya very short time. Ule mtu nampelekea gari mpaka kwake, na kunanyesha, wewe narudi miguu na hataki kuchua. Kuna wafanyikazi wengi sana wanatufinyiria. Unafanyia mtu kazi mpaka overtime, na ile madhara anakufanyia na kukuelekeza vibaya ni mingi sana. Nakumbuka tena kuna gari tulikuwa tunaenda nayo ya mtu mwingine. Ule mzee ukimpelekea pesa anakutukana na mama yako, baba yako, guka yako, sijui yeye ni malaya, sijui nini. Halafu baadaye akupea funguo anatupa. Awache ukitafuta funguo yeye aende. Na kesho yake utararukia gari yake, mtafutie pesa. Kuna wafanyikazi tumewafanyia kazi sana sana, mtu akiwa house girl. Unapata wale watu wakati wa nyama hautaruhusiwa uende jikoni. Na ukipewa chakula wewe utapatana na supu ama mfupa, lakini hakuna nyama. Asifiwe Bwana. Kuna wafanyikazi wanafanya kazi wakiwa house girl. Wakati mabosses wanakula na wanaacha TV, wakati hiyo ndio ule mtu anatumwa kitchen akaosha vyombo. Asifiwe Bwana. Kuna mahali unafanyaga mtu kazi ako na madhara ya kutosha, yeye hakuagi na off, na unafanyaga ile kazi day and night na moyo safi. Asifiwe Bwana. Kuna mahali unafanyaga mtu kazi, ule mtu anakupea chakula kwa kipimo, lakini ile kazi anakupea anakufanyisha kama punda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunafanyaga kazi wanatunyang'anya pesa. Sidhani hapa kuna mtu hajaifanya kazi akanyang'anywa pesa. Labda ukuwe wewe mwenyewe hajaifanyia mtu kazi ukanyang'anywa pesa. Mimi ni sasa nyang'anywa. Na nakumbuka vizuri sana, alitafuta makosa tu kidogo. Akaniambia hakuna pesa, na kama kuna police station iko karibu kibia. Haleluya. Nimsemea lakini sijasahaulika. Haleluya. Imagine umefanya kazi 1 week. Baadaye yule mtu kwenda kuitiza pesa akasema hakuna pesa. Na karibu anipige. Nikamuuliza ndugu ni nini bana natoa fujo? Akaniambia kama kuna police station iko karibu wewe enda. Nikaona kwa vita hawezi nipiga. Lakini juu sina pesa lazima nishuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo nyinyi mmeajiri watu, nyinyi mnaongoza, wacheni kufinyilia watu. Na Mungu amuonye kwa sauti. Haya. Na maria merekereire mukimenya ati ona inyuĩ mwĩna mwathi wanyu wĩ kũrĩa igũrũ, atĩ nyinyi wakubwa, nyinyi viongozi, nyinyi mabosses, mfanyange wale watu maneno ya haki, mkijua ile mbingu iko na Mungu anaona. Macho ya Mungu inaona kila pembe. Ile madharau unafanya mtu, one day one time utampata mahali shida na kuongea.
Kubali usikubali. Kuna mtu nilikuwa nafanyia kazi, lakini wakati nianzia kuhudumu akanipata Githurai. Wakati alipata ni mimi, akachomoka na akaenda. Mwingine akakuja, nilikuwa nakaa kwake, nikaama ile ploti. Akakuja kanisani, wakati alipata ni mimi, akaanzia kulia. Nikamuuliza, mama fulani, usilie, na hiyo madharau ulifanya wachana nayo, nimekusemehea. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Akaniambia, kumbe ulikuwa uhubiri Mungu na vile nimekufanyia madharau. Usijali na yale madharau watu wamekufanyia. Usijali na yale maneno watu wamekubandika. Ile mbingu iko na Mungu na macho yake inaona sana. Usijali na wale watu wamedharau mama yako. Mama yako alikuwa anaenda kibarua kwa wale watu, wakafanya madharau sana. Walikuwa wanampea zile vitu zimeelekea kuoza. Lakini hata kama iko namna hiyo, Mungu alimbariki, wasamehe. Asifiwe Bwana. Kwa sababu kuna mabosses wanakuanga wabaya sana. Wanashindwa hata ile mbingu iko na Mungu. Unafanyia mtu kazi, baadaye anakunyang'anya pesa. Unafanyia mtu kazi anakulipa pesa na madharau, nusu nusu zikusaidie. Asifiwe Bwana. Ile mbingu watoto wa Mungu iko na Mungu, na macho yake inaona kila pembe, sababu ni Mungu. Kwa hivyo nyinyi maboss mmepea watu kazi, mwafanya maneno ya haki mkujua ile mbingu iko na Mungu. Asifiwe Bwana. Nakumbuka kuna mtu tulikuwa tunafanyia kazi, na tukifanya ile kazi akasema kazi sio mzuri, na akasema yeye hata kula kwetu kama hatutarudia ile kazi tufanye tena, hakuna mshahara. Kubali sikubali, tukabomoa ukuta, na nakumbuka ilikuwa saa 7, tukajenga tena. Tulikuwa tunatoka usiku, lakini si ati ilikuwa na makosa, ni ile tu njia ya madharau. Sijui kama sasa ilikuwa na boss, hata ukimwomba off time anaanzia madharau. Usai kuwa na boss yeye mwenyewe akikuongeza kila wakati anakuongeza vibaya ama anachafua jina lako. Asifiwe Bwana. Ni vizuri nikwambie my friend, hata ile mbingu iko na Mungu. Yale maneno anafanyia mtu, ile mbingu iko na Mungu na anaona, anasikia yote. Number 2, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo na muhoyage mwĩiguĩte mũgĩcokagia Ngai ngatho. Ati muombe kwa makini na mjisikie sana mkimshukuru Mungu. Mtoto wa Mungu, isipokuwa ni Mungu ungekuwa wapi? Isipokuwa ni Mungu alikushikilia hii Nairobi, ungekuwa wapi? Kwa maana mwenye alikuleta alikuachilia. Mimi nakumbuka hii Nairobi, mara yangu ya kwanza Nairobi nilala nje 4 days Isiri. Nikatafakari, nikaona kote naweza enda miguu. Lakini nikaenda kwa sister yangu Mathare. Asifiwe Bwana. Hakuna mtu hii Nairobi hajai kula gumu ama mawe naishi. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, nashukuru Mungu nikikumbuka. Kuna mwaka fulani nilikuwa nakaa Pipeline na jamaa mwingine best yangu. Na wakati ule nimetafuta kazi na kazi imeshindikana. Nikamuomba usingizi. Jamaa akanipea usingizi, lakini sababu alikuwa naenda kazi ya hoteli saa 11, lazima niamshe. Na kunanyesha. Anaambia wewe, mimi siwezi acha mtu kwa nyumba yangu. So mimi nitaamuka niende kwa stage nikae kama abiria. Haleluya. Na hapo nilianzia makanga. Sababu wale watu wako wanajua mimi naenda mahali pale juu ya shida. So huyu jamaa akiniamsha anaenda saa 10, tutaenda naye nifike stage, mimi niache stage, yeye aende kazi yake ya hoteli. Na sitarudi bado kwa ile nyumba kama hajafika. Atafika saa 4. Wewe uangalie kutoka asubuhi saa 10 na afika kwa nyumba saa 4. Na no any other alternative. Lazima ukae nje. Asifiwe Bwana. Nakumbuka one day one time Nikamwambia ndugu, kulingana na vile nasikia, sisikii mzuri na sitaenda kwa baridi. Akaniambia hapana, lazima utoke, mimi naenda kasi. Nyumba yangu siwezi nikaacha mtu. Na hayo yote haikufanya nimchukulie kwa ubaya. Hiyo ilikuwa mawazo yake. Nakumbuka alikuwa anaficha mpaka sabuni. Wewe kienda kuoga, sababu ya yale mashida uko nao na hutaki kurudi kwenye nyumbani watu wajue uko chini. Nilikuwa naenda bathroom. Nikipata tule tusabuni tumemwagika, mimi nachukua naoga. Watu wengi sana wako hapa wametoka mbali kama mchanga wa choo. Haleluya. Na hiyo yote hata akifanya hao madharau, sikuwa na shida. Nashukuru Mungu hiyo ilipita na Mungu yuko. I remember one day one time hakuwa na soya kukuja ati apike. Hapana, alikuwa anakuja na chipo, anakaa pale, anakula, anawekea maji kwa nini, kwa kikombe, anakunywa, tunalala. Mimi sina kitu yote nimekula. Na juu sina otherwise, na sitaki watu wa kwetu ushago wajue venye nateseka Nairobi, mimi na kimya tu. Nataka nikwambie nini? Shukuru Mungu na mwambie ni asanti. Isipokuwa ni Mungu ungekuwa wapi? Kwa maana wale watu tuko na wao ni watu wamekufanya upite jangwa sana, watu wamefanya udharauliwe sana, lakini bado Mungu amekusimamisha. Asifiwe Bwana. Lumanageria ikuhoya na kio na muhoyage mwiguite, mugicokerie Ngai ngatho, muombe kwa bidii na mjisikie na mshukuru Mungu. Isipokuwa ni Mungu sijui ingekuwa wapi. Asifiwe Bwana. Hakunanga mtu hapa hajaifika mwisho ama kwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata Mombasa nilienda wiki ya kwanza nikateseka sana. Lakini advantage nilikuwa na shida huko kwa beach. Na nikwambie kitu moja, mtoto wa Mungu. Oh, shukuru Mungu kwa mahali umefika, sababu mapito ni mingi na hakukubali ufike mwisho. Wale watu wanakuona wajue uchi wako. Asifiwe Bwana. Hata usifikirie ni watu wote wanafurahianga mtoto wa Mungu ukiwa yeye maisha unakaa. Kuna watu wanachomeka moyo sababu ndani yao wanaona haufai kuwa mahala pale. Kuna watu wanachomeka moyo sababu ndani yao wanaona kama kuna ile baraka yeye mwenyewe umenyakua yenye ni yao. Asifiwe Bwana. Tuko na ndugu na dada wanachomekanga moyo wakiona ile maisha unakaa. Na sasa uko na kitu, pengine hata ni mwili uko sawa. Asifiwe Bwana. Pengine ni vazi umevaa vizuri. Pengine ni Mungu amekupea neema, si tuko na hizo pesa mingi sana. Lakini kuna brother yako mahali ama kazi ama sister ama rafiki anachomeka moyo kwa ile maisha unakaa. Isipokuwa ni Mungu, sijui ingekuwa wapi. Number 3. Na ninge muhoyagire ona ithuĩ atĩ Ngai atũtũrĩrie. Aya, nirudie tena. Na ninge mũtũhoyagĩre ona ithuĩ. Nani usiku wa leo ameniombea? Anasema, Bishop maisha yake ni mzuri, ako sawa, sijui nini. Watoto wa Mungu, hata nikuwe napitia kwa kaba juu, ni ngumu sana nikuja hapa tena nianze kulia. Tiu, sijui niseme nini. Mimi najiduga suit, naaibisha Mungu wa nini setani. Na ng'ara. Unapiga mswaki na chumvi na unaenda kanisani. Haleluya. Usiaibishe Mungu wako, ficha uchi wako. Kwa nini? Wewe mwenyewe ile kiwango Mungu amekuweka na uko na hekima, wewe ficha Mungu wako. Hata kama kuna maneno amekusukuma sana, usikubali watu haibishe Mungu wako. Watu wengine wanasemanga hata heri kujiongea. Hapana. Hapana. Lazima kama wewe umeitwa, if you are calling one, kuna mambo napitia ngumu sana, lakini Jehova amekupea neema ya kuyaficha. Swali yangu ni, mnaniombeanga? Mjiombee ama mniombee? Mnasemanga huyu anajua kuomba, niombeangeni na mtabarikiwa. Aya. Na ninge mũtũhagĩre ona ithuĩ atĩ Ngai atũtirũrĩrie rigi nĩguo tũhunjagĩrie ũhoro, nĩguo tũhunjanagĩrie ũhoro wake, Na tuheanage ũhoro wa hitho ũrĩa wa Kristo, o ũcio ndũire njohetwo nĩ ũndũ waguo, atĩ mũtuombee ili Mungu atupeage kitu ya kukula, ili Mungu atupee neema, ili tuweze kumhubiria. Nani asai kuja hapa akapata nikilia ati sijalipa nyumba? Ati ameingia hapa akapata nikilia kuna bili sijalipa. Hata wengine ikinifinya mimi na kimya kivyangu. Lakini ukienda kwa ya Mungu napata hiyo usiku hakuna mwenye amekuombea. Watu wote wamelala. Mimi nasema Mungu arehema, nimeweka mwafuli kwa watoto wako kutoka watumishi hadi matoto. Kusikue na hata kamoja kanakohoa. Usaingia kanisani pata watu wanakohoa ovyo ovyo. Ngumu sana. Lazima mimi niwaangalie na niwaekee mwafuli. Ili hawa watoto wa Mungu mkikuja hapa mmeng'ara, mmerebeka, mko sawa. Na ule mtumishi wa Mungu ile neema iko mahala pale ameshikilia tu sababu ameitwa kwa sababu ya kondoo. Asifiwe Bwana. Mimi nilale tu kwa ndoto nione jambo itakupata dada. Lazima nishuke chini ya Mungu alema, huyu ni mtoto wangu. Na nimekataa hii yote. Na ndio nimesimama kwa niaba ya Baba ili ile neema Mungu amenipea nikuwekee mwafuli, maisha iendelee. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu hapa tunakaanga annually bila kuangalia mgonjwa hospitali. Annually bila kukuwa na matatizo ya mashida. Sababu nikijua shida itakupata, wewe mwenyewe lazima nishuke nikuombee kila aina ya maovu, nikuitishia uzingira wa damu ili kila jambo na kupata isipate nafasi na shetani asipate nafasi ya kuaibisha watoto wa Mungu. Asifiwe Bwana. Yes. Kuna wakati naombaga natumia 1 hour kuomba na mtu jina moja moja, 1 hour 30 minute. Moja moja nikitaja Mungu rehema, huyu muongezee nyama, Mungu rehema, huyu muongezee hii, Mungu rehema, huyu nahitaji neema, Mungu rehema, huyo nimeona kama nyama zimepungua, ongezea nyama hapa. Asifiwe Bwana. Na mpaka wenye wamefunguliwa mfuko nasema ongezee mfuko. Haleluya. Yes. Ili wapate sadaka kuniletea. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Believe it or not. Mimi naaka kama nimejisikia. Nikikwambia ndugu nimekuombea wewe siamini. Nikwambia dada nimekuombea wewe siamini. Lakini mimi kama nimelala nipate jambo itakupata, lazima nishuke. Niambie Mungu alema, kumbuka huyu dada. Na nimekataa mipango yote ya muovu. Huyu namhitaji kwa nyumba yako. Msigire, usikubali watu wao waseme wewe sio Mungu. Kwa maana kuna watu wenyu hamtakii mazuri. Usifikirie ni watu wote wanakuwa wanafurahia. Hata kuna ndugu yako anasemanga huyu akienda saba itakuwa kubwa. Haleluya. Na kuna sister yako anasemanga na huyu akikufa huyu itachukua bwana yake. Na ni sister yako. Yes. Watu wako wanaogaga maombi mabaya. Hata kuna mwenye anaona amesimama sida, huyu amesimama na kwa nini? Jehova kama vile uishie milele, kama vile nyaya za stima zinakatikanga kwa moto, si ukate miguu yake. Na omba maombi na pia Mungu alema, nimetuma kansa ya nini? Nimetuma sukari ya mguu, kata mguu moja. Nami nikiwa mtumishi wa Mungu naambia Mungu rehema, shikilia hawa watoto wako, hiyo miguu isilete shida, ili wakati wa kigoso waweze kumwagika kama wamezima. Ushaiona mtu hapa anamwagika na mti? Hapana. Wote wanarukaruka wakimsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Number 5. Number 4. Niguo ndĩrutanagirie na mĩario o ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria nayo. Niguo ndĩũtaranagĩrie ni ili niongoze watu, ili nihimize watu kwa ile neno nafaa kuwapea. Kubali usikubali. Kwa hivyo mimi ni muwe mnaombea hekima, ili nikisimama mbele ya watu nipate neema na nipate maneno ya kuongea na watu. Ni vizuri sana kuombeanga mtumishi wa Mungu hekima, na ni vizuri sana kujisikia kwa upande wako unaombea huyo mtumishi wa Mungu. Naambia Mungu alema, siku ya kesho ni siku ya ibada. Please Mungu wangu, wache yule mtumishi wako akuwe na jambo atatuambia jambo mzuri. Haleluya. Mungu wangu, naomba jambo moja, Achilia neema kwake, akisimama mbele ya watu akuwe na neno atapea watoto wako. Hajaipata mtumishi wa Mungu amesimama kwa ibada, ameni kwa madhabahu, anaanzia story. Sababu ana neno, anaanzia story. Anagongwa na confusion. Anaanzia kusema wakati alikuwa dereva. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wale watu wako mahala pale hawamuombei. Ni vizuri pia nyinyi mnaniombea, ili nikifika mbele yenu na nikisimama mbele ya madhabahu nikuwe na neno nitaongea, nisikuwe mtu wa kupiga story. Asifiwe Bwana. Sababu ile kitu imebaki na watumishi wa Mungu ni story. Hakuna neno, ni story. Anachapa story kwa madhabahu. Ukiangalia ile maneno amehubiri hiyo nini 30 minutes ama 1 hour, hakuna, ni story. Pia nyinyi tuombeageni. Tuguse hiyo namba 5. Tumalizie hapo. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ũũgĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkoragwo mwĩna andũ arĩa matarĩ a thiritũ yanyu. Mwendange na ile njia ya hekima. Wakati mko na wale watu hawajaokoka, kuwa na hekima. Wakati mko na wale watu mnafanya kazi na wao, kuwa na hekima. Asifiwe Bwana. Yes, si ati mnaenda kazi na mtu unaenda kama umeparara na kuna mafuta ya kupika, jipake kidogo. Nani atajua ni salad? Haleluya. Lakini wewe mwenyewe unaenda kama umeparara mpaka masikio na mnaenda na mtu kazi, anakuuliza dada, na umeokoka? Yaani hata pesa ya mafuta hakuna. Hapana, ficha uji wako my friend. Chukua salad kadogo tu, wewe jipake tu. Najua wakati tulikuwa shule kuna watu walikuwa wanajipaka mafuta ya kibo. Sasa akienda shule ni white, inakuwa hapa kwa nini? Kwa hii nywele ya juu. Mnajifanya hata hamjaifika hapo. Ilikuwa namna hiyo. Unasema nini? Wakati mnatembea na wale watu, mkuwe watu wako na hekima. Mnaficha mashida yenu. Asifiwe Bwana. Hata kama haujakula, wacha kwenda kama umekauka. Oga vizuri na ujipake mafuta, hakuna mtu atajua. Na ujipige saini, wewe uko sawa. Asifiwe Bwana. Yes. Ukuwe kama wale wa mama wa kitabu walikuwa wanaficha shida. Unapata nyumba ije kumeng'ara, sufuria zimeng'ara ndani, lakini hiyo nyumba haina chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka nikwambie namna gani, wakati mnatembea na watu wasijue mahali umefika mwisho, wasijue mwisho wako, jifiche. Hata mkitembea na watu, kuwa mtu wa kuficha mashida yako. Sio kila mtu anamwambia maneno yako, hapana. Kuna mwenye anasabia na akusaidie, wengine waambie kuongea na hata kusaidia. Haleluya. Yes, lazima kuwe na hekima. Hiyo namba 5, usikiza vizuri na uangalie vizuri, nikirudia mara tena. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ũũgĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkoragwo mwĩna andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, mũtigatuĩke mũtegũte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo rĩa gwĩka wega. Msitupe nyakati ya kutenda wema. Wakati mko na watu wenye hawajaokoka, wakati mko na watu wa dunia, hata mtu akufanya maovu, wewe usikuwe mtu akulipisha. Hata mtu akuongea vibaya, wewe usikuwe mtu wa kumjibu. Kuwa mwepesi, ficha mashida yako. Hata ukikasirika, ficha ile hasira zako. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniuliza kama nakasirikaga, nikamwambia sana. Lakini sababu ya neema ya Mungu nimejua kuondoa hasira na nikakuwa mtu wa kukaa kama ametulia. The same case with you. Wakati natembea na wale watu wenye hawajaokoka, ficha mashida yako. Mungu awabariki, angazie, awatendee.